Fungua moyo wako ili tukapate kulisikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Nataka tukapate kuzungumuza mwito. Haleluya. Mwito wa ndugu yetu Musa. Tunataka tukazungumuze kuhusu mwito wa mtu wa Mungu. Wakati Mungu anakuita, haangalii maisha yako, haangalii kuvaa kwako, haangalii tabia zako. Akisema amekuita, yeye hubadilisha mtu na akafanya kazi naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Musa akaitwa na Bwana. Na kwa sababu Musa aliitwa na Bwana, hata wewe nawe Bwana anaenda kukuita mchana wa leo. Kwa kile ambacho kingekusababisha wewe ukose amani, Bwana anaenda kukiondoa ili amani ikawe ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mwito kwa mtu wa Mungu. Nataka nipate msomaji. Najua mna baridi, lakini baridi Mungu anaenda kuitoa sasa hivi. Anaenda kuachilia kahawa. Kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuachilia kahawa. Joto linaenda kumwaika, hautasikia baridi tena. Nipate msomaji mzuri akapate kunisomea kitabu cha Kutoka. Akapate kunisomea kitabu cha Kutoka 3 kuanzia 1 mpaka 6. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 3, soma hiyo 1 mpaka 6. Usikie Bwana alimuita vipi Musa.
Tasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza unasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kuangalia Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tunataka tukapate kumwangalia mtumishi wa Mungu Musa.
Amen.
Wakati alipoitwa, neno linasema ya kwamba Musa alikuwa kule jangwani akilichunga kundi la mkewe Yethro. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokuwa analichunga hilo kundi, Bwana alipata kumtembelea Musa, maana alimjua Musa akiwa yuko tumboni kwa mamake. Alimchagua Musa hata kabla ya kuzaliwa kwake. Lakini uovu ulipomwingia Musa ndani yake, Mungu hakutaka kuangalia, maana alitaka likatimizwe neno aliloliweka ndani ya moyo wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Musa akaambiwa akakivue kiatu? Musa alipokuwa katika mji wa Misri, kuna vita vilipata kuinuka.
Akiwa yeye mwenyewe alikuwa ana mzigo ndani ya moyo wake. Kwa nini ndugu zangu wametekwa mateka? Farao anawatesa ndugu zangu mpaka lini? Na wakati alipokuwa anatembea, akaenda akawapata Wamisri wanapigana. Akaingia katikati ili ajilipizie kisasi. Akamuua Mmisri mmoja. Alipomuua akamficha, akijua ya kwamba hakuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe jicho la Bwana lilikuwa ndani yake. Na alipomuua na kumweka, Bwana wakati ilipofika anataka kumtumia Musa, neno linasema ya kwamba alipokuwa analichunga kundi la mkeu, sauti ya Bwana ikamjia Musa, na ilimjia kupitia kwa miale ya moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema ya kwamba wakati Musa anatembea ni kwa ajili ya kuliangalia kundi. Neno linasema ya kwamba Bwana alimuita Musa katikati ya kile kichaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimuita Musa katikati ya kile kichaka. Moto ukaanza kuwaka. Sauti ikatoka katikati ya kile kijito na kumuita Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikamuita Musa, Musa, Musa. Musa akasema niko hapa Baba. Akaambiwa kwamba geuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipogeuka Musa ndani ya moyo wake aliona miujiza ambayo hajaiona katika maisha yake, ya kwamba katikati ya kichaka kuna waka moto na kile kichaka hakiteketei. Akataka ajue ni kitu gani kinatendeka mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akageuka ili akapate kukitazama vizuri, lakini neno linasema ya kwamba alipokaribia kile kichaka, sauti ya Bwana ikamtokea ikamwambia Musa, mahali umefika ni nchi takatifu, kavue viatu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Vua viatu maana ninataka ninene nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mchana wa leo tunataka tukapate kuvivua viatu vyetu, maana Bwana anataka kuzungumza nasi. Tukapate kuvivua vile viatu vilivyo ndani ya mili yetu, vilivyo ndani ya miguu yetu, maana Mungu anataka kututuma. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu cha Musa alichoambiwa akivue ni kwamba alikuwa ameambiwa kwamba akaitubia ile dhambi ya uuaji iliyokuwa ndani yake. Kiatu cha Musa alipoambiwa kwamba akivue, alikuwa yuko na uchoyo ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ninene na mtu mchana wa leo ambaye amekivaa kiatu kinachomtatiza katika maisha yake. Ndiyo maana unazunguka unakosa kuelewa ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka ufunguliwe, ni kitu gani kinakufanya mpaka wewe ubarikiwe. Kumbe kunacho kiatu umekivaa ndani yako.
Amen.
Haleluya. Hicho kiatu kilicho ndani yako, hicho kiatu ambacho umekivaa mchana wa leo, ni hicho kiatu ukapate kukivua, maana hicho kiatu hakitakupeleka mbinguni, hicho kiatu hakitakubariki.
Amen.
Hicho kiatu ulicho nacho mpendwa, ni siku ya leo ukapate kukivua ili ukauone miujiza wa Bwana.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati utakapokivua hicho kiatu, unaenda kukutana na miujiza ya Bwana.
Amen.
Utakapokivua hicho kiatu, unaenda kufunguliwa.
Amen.
Utakapokivua hicho kiatu, unaenda kuuona utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kunacho kiatu ambacho kimekufunga mpendwa. Kunacho kiatu ambacho kinakuacha wewe umekosa amani.
Ndio.
Kiatu cha uchoyo kakivue, kiatu cha masengenyo kakivue, kiatu cha uovu kakivue, kiatu cha machawi kakivue.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nenda kakivue hicho kiatu, maana Bwana anataka kapate kukutengeneza mchana wa leo.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati utakapokivua hicho kiatu, unaenda kukutana na mkono wa Bwana. Musa alikutana na Mungu wakati alipokivua hicho kiatu, cha kwamba mahali ulipofika Musa ni mahali patakatifu, inakupasa ukivua hicho kiatu, maana ninataka nikazungumze nawe.
Amen.
Mungu anataka azungumze na mtu mchana wa leo, Anaona viatu vilivyovaliwa miguuni mwao, anaona viatu vilivyo ndani ya mioyo yenu, anaona viatu ndani ya nyumba zenu, anaona viatu ndani ya boma zenu.
Yes. Ndio. Asante Yesu. Ndio. Ndio.
Anasema ya kwamba kakivione hivyo viatu, wakati utakapokivua kiatu unaenda kukutana na Bwana mchana wa leo.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umebeba mwenzako, hicho ni kiatu.
Amen.
Kama unasengenya mwenzako, hicho ni kiatu.
Amen.
Ukionea wivu mwenzako, hicho ni kiatu.
Amen.
Mwambie Bwana hicho kiatu ukakipate kukivua, maana hakitakupeleka mbinguni hicho kiatu.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana nivue hicho kiatu, maana ninataka nikaurithi ufalme wako.
Amen. Amina. Amen.
Utakapokivua hichi kiatu nitasimama pamoja nawe.
Amen. Amen. Ndio.
Utakapovua hicho kiatu unaenda kukutana na baraka za Bwana.
Ndio. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu akisifiwe.
Amen.
Kiatu. Musa akanena na Bwana, akaambiwa akapate kukivua. Si kile kiatu ulichokivaa kwa mguu mpendwa, si huo mkodo mkodo wako wa kujionyeshea, si huo mkodo mkodo wako wa kuingilia supermarket. Kuna kiatu ndani ya moyo wako.
Amen.
Utakapokivua hicho kiatu kilicho ndani ya moyo, unaenda kukutana na Bwana mchana wa leo.
Amen. Amina.
Mwambie Bwana mchana wa leo nikakivue hicho kiatu, moyo wangu ukafungulike, moyo wangu ukafunguke, maana nataka kukuona Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiatu hicho kiatu kinakuacha wewe haujakutana na utukufu wa Mungu. Hicho kiatu cha uchoyo hakitakupeleka mbinguni mpendwa. Hicho kiatu cha kiburi hakitakupeleka mbinguni. Hicho kiatu cha majivuno hakitakupeleka mbinguni.
Ndio.
Mwambie Bwana mchana wa leo nikakivue hichi kiatu, maana ninataka nikakutane na utukufu wako Bwana.
Ndio. Amen. Amen.
Mnacho kiatu kinachonitatiza mimi, hicho kiatu kikang'oke mchana wa leo, maana Bwana anataka akapate kukubadilisha.
Amen. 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 Asante Yesu. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Manunguniko ni kiatu, uchoyo ni kiatu, umbea ni kiatu, kunyakua bibi za wengine ni kiatu, kunyakua mabwana wengine ni kiatu.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana hicho kiatu sina haja nacho, maana ninataka ukapate kunifungua nikaenende jinsi upendavyo.
Amen. Amen.
Nataka nikutane na utukufu wako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Hicho kiatu ulicho nacho, mwambie Bwana akivue.
Ndio.
Mwambie jirani yako kivue hicho kiatu. Mwamgeukie mwambie jirani hicho kiatu kivue, hakitakupeleka mbinguni.
Kivue.
Kivue hicho kiatu. Kiatu cha Musa ukakivue.
Kivue hicho kiatu.
Maana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati utakapokivua hicho kiatu mpendwa, unaenda kukutana. Maana Musa kivua hicho kiatu, nataka nikaonyeshe miujiza yangu.
Ndio.
Wakati utakapo mchana wa leo, kuna miujiza ya Bwana unaenda kukutana nayo.
Amen. Amen. Amen.
Utakapovua hicho kiatu mpendwa, unakutana na utukufu wa Bwana.
Hey.
Maana Bwana anataka aone utukufu, anataka kutume mchana wa leo, anataka kubariki mchana wa leo, anataka kufungue mchana wa leo.
Yesu. Amen. Amen.
Mwambie Bwana kivue kicho kiatu, maana nataka nikaifanye kazi yako.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kukubariki, lakini akiangalia moyo wako una mzigo kwa sababu umembeba mwenzako. Mungu anataka kukufungua, lakini akiangalia maisha yako, maisha yako ni ya ukiwa, maana hauna amani kila wakati kwa sababu ya hicho kiatu.
Ndio. Ndio.
Mwambie Bwana kivue hicho kiatu.
Amen.
Haleluya. Wakati utakapovua hicho kiatu unaenda kukutana na utukufu wa Mungu mpendwa.
Amina.
Maana Bwana anasema ya kwamba hatakuacha. Mungu anataka ukabadilike maisha yako. Mungu anataka akabadilishe kazi yako. Mungu anataka akakufanye kuwa chombo cha thamani. Bwana anataka akapate kukubariki mpendwa. Utakapokivua hicho kiatu, Bwana anaenda kukubariki. Bwana anaenda kukuinua kiwango chengine. Usiangalie ni nani amekusimamia, usiangalie ni nani anakutesa, usiangalie ni nani anakuregesha nyuma.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana kiatu, kiatu
Amen.
Amen.
Ili nikapate kuona utukufu wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule adui yako usimubebe. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapomweka ndani ya moyo wako umekivaa kiatu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akija kwako akikuomba chumvi ukimnyima, hicho ni kiatu.
Mina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kumnungunika mchungaji kwamba basi kila wiki ni yeye kubadilisha, hicho ni kiatu.
Amen.
Maana kunibariki hunibariki halafu unaninungunika, hicho ni kiatu, hakitakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kasirika Jumapili useme nenda kakutengenezea mchungaji, ili nikikaa pale nikisema nabarikiwa naona umevaa nguo yangu. Lakini siombi usiseme mchungaji ameanza kuomba nguo. Hapana. Bwana amenibariki, ninatembea katika Bwana, amenitia nguvu, amenipaka mafuta, ni kwa ajili ya kuieneza Injili.
Hey, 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 amen. Mina.
Mwambie Bwana hicho kiatu kikatoke ili ukapate kubarikiwa.
Mina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dorikasi aling'oa kiatu. Alipoking'oa kile kiatu akabariki watu na madera, akafanya kazi njema, na Bwana akakutana na Dorikasi.
Amen. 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 Asante Yesu.
Wewe nawe kaking'oa hicho kiatu, ukatengenezwa, ukafanywa kuwa Dorikasi, maana Bwana anataka kapate kukubariki maisha yako mpendwa.
Asante Bwana. Ndio. Yes. Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiatu cha masengenyo, kiatu cha manunguniko, kiatu cha umbea, kiatu cha kuchunguzana maisha, kiatu cha kuingiliana nyuma nyumba. Mwambie Bwana kakitoe siku ya leo ukapate kunibadilisha, maana nataka nikakifanyie kazi.
Yesu.
Mwambie Bwana akapate kushughulikia maisha yako mchana wa leo.